Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, ambapo mabao haya yalikuwa ni muhimu sana kwa mnyama Simba ili kuweza kujitafutia ile nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC ili kuweza kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu katika mchezo huu tunaona kipindi cha kwanza kiliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 63, ambapo bao la Simba liliweza kufungwa na Sadio Kanouté kutokana na mpira ambao uliweza kuokolewa na beki wa klabu ya soka ya Azam Funtes, kisha ukatua katika miguu ya Kanuti na Kanuti akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine katika dakika ya 76 kupitia kwa Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher akipokea cross safi iliyopigwa na Mohamed Hussein akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na kabla mpira kumalizika dakika 88 kupitia kwa David Kameta Duchu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na mpaka mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam kumalizika, basi katika dakika 90 kuna matukio mengi tata ambayo yaliweza kujitokeza, na kwa upande mwingine matukio haya yameweza kuchambuliwa kiundani zaidi. Huenda waamuzi wakaenda kukumbana na ile ghasia ya kufungiwa michezo kwa kosa la kushindwa kuzitafsiri zile sheria 17 za mpira wa mguu. Tukienda kuanzia tukio tata ambalo liliweza kutokea ni tukio ambalo lilijitokeza dakika 33 ambapo Che Malone Fondoh aliweza kumchezea rafu Gibril Sillah, na rafu hii mwamuzi wakati Ahmed Arajiga akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na penati ikaweza kupigwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum na kuweza kuikosa penati hiyo. Hakika lile ilikuwa ni penati halali, kwa sababu kwa upande mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh alimkwatua Gibril Sillah katika eneo la boksi. Kwa hiyo mwamuzi wakati alikuwa sahihi. Tukio jingine ambalo liliweza kujitokeza ni tukio katika dakika 69 ambapo tukio hili ni goli halali la klabu ya soka ya Azam ambalo liliweza kufungwa, lakini kwa upande mwingine mwamuzi wa kati aliweza kulikata goli hilo kutokana na mshika kibendera namba 1 Mohamed Ibrahim raia wa Sudani ambaye alipata nafasi ya kuwa line number 1 katika mechi ya Mzizima Dabi, ambapo mwamuzi huyu aliweza kuikataa na kusema kwamba mchezaji Idi Suleiman Nado alikuwa ameotea. Kwa hiyo kwa upande mwingine halikustahili kuwa goli. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa marejeo ya picha, ukiangalia wakati James Akaminko anaupiga mpira kwenda kwa beki Fuentes, basi kwa upande mwingine alikuwa onside, kwa hiyo haikustahili kuwa offside kama mshika kibendera Mohamed Ibrahim alivyonyosha kibendera. Kwa hiyo Azamu wameweza kudhulumiwa goli lao ambalo lilikuwa ni goli la kusawazisha, huenda wangeweza kujibadilisha kimchezo zaidi na kuto kuruhusu mabao mengi. Kwa hiyo tunaona Mohamed Ibrahimu mshika kibendera ameweza kuihujumu klabu ya soka ya Azam katika bao lao halali kabisa ambalo lingewafanya kusawazisha. Vile vile mshika kibendera huyu huyu katika kipindi cha kwanza alionyesha Edwin Balua alikuwa offside, lakini hakuwa sahihi, na kwa upande mwingine amewanyima klabu ya soka ya Azam bao lao halali. Kwa hiyo tunaona hayo ndiyo matukio tata mawili ambayo kwa upande mwingine yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kupitia kamati ya saa 72 watakwenda kukaa na kujiridhisha na hivi ambavyo vimeweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam, kisha watakuja kuleta matokeo, huenda waamuzi wakafungiwa akiwamo mshika kibendera namba 1 kwa kushindwa kuzitafsiri sheria ya offside, na bila kusahau kwa upande mwingine Huenda kwa upande mwingine, kwa vile ambavyo vimeweza kujitokeza zaidi, vikaenda kuchukuliwa hatua ya nidhamu. Hebu anaona nafasi ya kwenda eneo la comment kuhusiana na goli ambalo Azam amenyimwa dhidi ya Simba Sports Club. Kwa upande wako unaliongelea vipi goli lile? Ka comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.